To my channel. And also press this bell icon.
Hello, good morning my people. Mumeamkaje? Natumai muko wazima kama vile mimi pia nimeamka, niko mzima, nashukuru Mungu. Lakini ninaangalia hii life ya Senior Dave. By the way, I feel tears rolling down my eyes. Yaani venye unasikia Senior Dave anaelezea the painful experience ambaye anapitia in life, I feel it so much. I feel the pain ya Senior Dave ambaye anapitia. For sure, ukiangalia haya maisha yote, somebody anaweza akafika to this point. Yaani nakwambia ukiona mwanaume analia, ina maana hiyo kitu kimemfika. It's not easy kwa mwanaume kulia njia kama hiyo. Angalia kwanza DJ Fred has been strong, strong enough. Lakini sasa hivi ukisikia mpaka yeye amefika mahali ameshed tears. It's hard. It's hard. Na kiukweli kimeumana. To a point unasikia Senior Dave anasema this may be the last video ana upload. Anaweza akadelete video yake, channel yake, akawa ameachana na kila kitu. Kama ni Bravo aseme Bravo afunguliwe, mambo ishe, yeye aachane na hiyo mambo, atafute vile ataishi. But that is stress and that is pain ambayo inamfanya anazungumza mpaka anafika kiwango hicho. Yeah, we understand it is pain, maumivu yako, babake ni mgonjwa, yani mpaka saa hii ndio tena ninaona hii, yani mpaka shamba yao iliuzwa na Bravo. Hey! Alafu huyu mtu ndio huyu Bravo bado yuko hapa, amefanya hayo mambo yote hivyo. And again, sometimes mimi ninaona badala Senior Dave aseme adelete channel, Bravo afunguliwe, kama ni kumua akuja muue. That is not making sense. Hiyo haikai mzuri, mimi sipendi mambo kama hayo. Basi kama Senior Dave atakuwa amejiachanisha, ameamua mpaka kufika hapo, basi ni uamuzi ufanywe uamuzi mkali. Kama ni kuumia, aumia akiwa anajua amefanya uamuzi wa kuumia ama wa kukaaje. Manake ni both ends, bado shida iko. The moment Senior Dave atasema Bravo aachiliwe, mwenyewe pia anajua Bravo atamfuata. And that is what exactly amesema. Kama ni kuachiliwa Bravo aachiliwe, kama ni kunifuata anifuata, aniue, maisha ishe. What if huyo Bravo sasa auliwe? Kuliko akufuate wewe kukuua, wacha huyo Bravo auliwe. Maana the cause of all these problems, yes, problems has been there. Shida si eti ndio zimeanzia hapo. Shida zimekuwa. Na hakuna siku shida zitaisha. For real, you unajua sometimes wacha tuambiane ukweli. Senior Dave, shida haziishi sasa hivi. And don't even wait. Shida ziishe. The problems huwa zinaisha kwa yule mtu ambaye amekufa. That is when problems zinafika mwisho. Lakini as long as you are alive, as long as you are breathing, as long as unaweza uka move from one place to the other, as long as unaweza ukachangamana na watu, remember problems are everywhere and anywhere. Unaweza ukaachana mambo ya channel, ukafunga kila kitu, ukaenda huku barabarani, umesema uende kufanya kazi ya Uber. Yes, you may go there. Bado upate mnasumbuana na watu. Manake kule ambako utaenda kwa Uber, si peke yako unaenda kukaa barabarani, mtasumbuana barabarani mpaka useme heri yale mateso ya channel. Na mimi kile kitu ambacho sipendi ni kuregret njia kama hii. Heri kitu fulani, heri ingekuwa hivi. Ndo manake mimi jana Nilikuwa naelezea kitu nikawa nimekasirika sana. Nikasema kuna makosa DCI Fred alifanya. Angeua Bravo pale pale Mombasa. Hata hizi mambo zote zinaenda mpaka mahali zimefika, asingefika hapa. For sure, ingekuwa ni mambo tofauti, ingekuwa ni kesi nyingine tofauti, kwani ya mfalme ilienda namna gani? Mimi nataka muniulize. Jana niliona watu wakiniambia nimesema vibaya kwa sababu nimesema DCI Fred angemuua Senior Bravo wakati huo, hatungekuwa na hizi shida. You can see exactly that is what Senior Dave is explaining now. Hangekuwa na haya matatizo yote, maana labda ingekuwa ni kesi ya kufuatilia eti fulani amekufa na kifuatiliwe hivyo kiishe, lakini sasa he is just here live, na hiyo mambo yote yenye inafanyika hapo, hizo coordination zote mpaka zinahangaisha akina Elvis na Ndoro, zinafanywa na huyu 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 Bravo mmoja, despite yeye kuwa behind the bars. Yani kule amefungwa tu ili kuwafurahisha akina DCI Fred na Senior Dave that Bravo bado amefungwa, kwa sababu in these cells ambazo anakaa, they usually communicate with the OCS and the OCPD. They know each other, wanachuana na wamekuwa wakifanya kazi pamoja. Ni ile tu wameshindwa, watawezaje muachilia? Maana wakimuachilia Bravo peke yao hivyo hivyo, Senior Dave and DCI Fred will come and ask why, ameenda wapi, mbona akaachiliwa? Do you hear, my people? That is how it is. Wanajua hivyo, itakuja iulisiwe ni kwa nini na huyu jamaa kaenda wapi. That is why hawajamuachilia. Lakini ingekuwa ni hivyo hivyo, wangekuwa wameshaachilia huyo jamaa kitambo, huyo jamaa aende kivyake, maana ni mtu wanachuana. Lakini because of you, that is why you are passing through pain. Wanataka wakusukume Senior Dave mpaka ufike at the end, ufike mwisho. Vile umefika hivyo mpaka uanze kusema sasa kama ni Bravo muachilie, yani ili ujiachanishe tu uachane na mambo hivyo hivyo. And that is their happiness. Hivyo ndivyo wanavyotaka. Senior Dave, vumilia for a short while, kuwa mpole kwa muda mfupi. Wacha kwanza mambo yaende kotini, tuone how everything will go. Mambo yataenda namna gani? Ni nini kitakachojiri huko kotini? Tukishajua kotini kumeenda namna gani, hapo tutakuwa na njia mzuri ya kujua hii kesi inaenda wapi. Na kama kutakuwa kunaletwa kinyokonyoko hapo, mimi ndio naweza nikakwambia DCI Fred, badala ya kujirusha wewe useme wacha ufe, umeletea watu matatizo. DCI Fred umemletea matatizo. Yes, matatizo yamekuwa na shida zote zimekuwa kwa sababu amekuja kukusaidia. But that is not how you will just lose hope. You have built this for several years. Ni miaka ambayo imepita Senior Dave, umejenga that channel ya YouTube. You know, destroying it, it will only take some few minutes to destroy that channel. And it will also take some few minutes to destroy your life. So mimi sioni kama ni vizuri Senior Dave ufike at that point ya kuongea maneno makali kama hayo. Senior Dave, kumbuka Biblia vile inavyotuambia. Hii ulimi hii, hii midomo hii inabariki na inalaani. Unaweza ukajilaani mwenyewe. Mtu wengine wanasemange eti unaweza ukalaaniwa na mtu. Yes, unaweza ukalaaniwa na mtu na pia unaweza ukajilaani mwenyewe. Maana unajitamkia maneno ambayo si ya mibaraka kwako wewe mwenyewe. As time goes by, unapata ile mambo mabaya ulikuwa unatamka yanakufuata tu. Kumbe wewe ndio ulijitakia. So Senior Dave, I urge you to stop talking like that. Wache hiyo mambo. Despite mambo ya hasira, hasira siko ndio, babako ni mgonjwa. You have tried, umejaribu, umeng'ang'ana na bado unang'ang'ana. Na bado Senior Dave utang'ang'ana. Maana as long as Usione hata sisi tuko hapa tunazungumza hivi, tunakuja tunacheka. Mtu anaweza akasema, wale watu wako sawa. Wako sawa, wako somewhere. Yani wao maisha ni kuogelea tu. Hawana shida. Wanakuja tu wanacheka, wanaondoa stress. Hey. Senior Dave, we have stress. Kuna mambo tuko nayo yanatukula kichwa each and every day, each and every time. Lakini tunang'ang'ana. We press on like men. Hata wewe kasana, press on the way you have been used to do. Kwani shida ni sahihi zimekuja mpaka sikukalie mingi mpaka uone sitakuangusha? No, shida zimekuwako na sitakuwa. Shida huwa zinamuacha mtu tu wakati amekata roho, amekufa. That is when problems zinafika the end, na mtu anapumzika, ajisikii, hana shida, hata ukimgonga aumie, hata ulete panga umupige, asikii. Matatizo hayako na yeye. Yes, that is how even the Bible says. So Senior Dave, jipe moyo. Keep on moving. Yule Mungu ambaye tunaomba hawezi akakuacha. Mungu ako pamoja na wewe. Mungu ataendelea kukushika mkono. Mafansi wako hapa, we are here. Tushike wewe mkono. Songa mbele na sisi pia tukisongea. Mungu atakubariki. One day, one time, I know utakuja kusema for real, God is God and God is good all the time. God will remain to be good. Changamoto ni za maisha tu. Anyway, my people, mimi I will look for Senior Dave. Na hii mambo, hii video imufikie. Yaani asikilize, shida sio mwisho wa maisha. Shida siko. Lakini let's continue praying. God anasikia na atakuja kwa wakati wake. Thank you my people. Muwe na wakati mwema. Tukutane on the next video. I'm here for you people. You also remember to pray for us. Pray for Senior Dave. Maana hii maisha hii. Let's pray for each other by the way. God bless you.